Huba ananifahamu kwanza kindani mpaka kinje. Hata na mimi namfahamu kwanza kindani mpaka kinje. Kwa sababu nilivyomkuta Huba alikuwa ni mtu ambaye kwanza kitu ambacho nilichokikuta kwa Huba alikuwa ni mtu ambaye hajazoea sana mapenzi. Yaani nilijikuta kwamba mimi ni mwanaume wa kwanza ambaye nilianza kumshawishi kumuingiza kwenye mapenzi, kwa sababu hata hapo kwenye maombi ambapo nilipokwenda kumkuta Huba alikuwa hapo bado hajakuwa brand sana. Yaani alikuwepo bado ni mwanamke ambaye hajakuwa na ule muonekano kusema kwamba anaweza katisha au kila mwanaume anaweza kuwa na ule moyo wa kumtamani eti amtongoze.
Kwa hiyo ndio ulimfundisha Huba mapenzi eti?
Ya kabisa, hiyo ni kabisa, ni kweli. Mimi ndo nilimfundisha nikawa namuonesha wanafanyaga hivyo, wanafanyaga hivyo, wanafanyaga hivi.
Right now tuko someplace amazing sana, tuna meet na mtu mkali sana ambaye ulitamani kumuona. Unajua siku zote inasemekana kuwa kuna mwanadada ambaye ni star wa music hapa tulipo, ana ujauzito. Tunataka kujua ikoje hiyo issue kwa sababu mwamba huyu hapa ana full package ya story ambayo inahusiana na kitu kama hicho. Yes, leo tuna meet naye, tunapiga naye more story kuhusiana na kitu kama hicho. Yeah. Kaa chonjo sana, sikiliza BIN K, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili wa kwanza kupata mambo yetu. Aise tuko naye, tunapiga naye story. Uone mfahamu vipi Huba?
Ya mimi sitaki kuwa mnafiki wa maneno sana, bali ya namfahamu Huba ila simfahamu sana kwa sasa hivi, ila hapo nyuma kidogo kitambo nilikuwa nimefahamiana naye. Ya
Fahamiana vipi yani?
niseme kwamba mimi na Huba tulikuwa ni watu ambao tulikuwa wapenzi.
Wapenzi kabisa?
Tulikuwa wapenzi kabisa, tena wapenzi wa muda mrefu sana.
Okay. Ilikuwaje labda mahusiano yenu? Niambie kwanza ilikuwaje, mlipendana vipi? Mlikuwa sehemu gani mkapendana kwanza?
Ya safari ya kwanza mimi kupambana na Huba ni siku moja ambapo nilipokuwa nimesikia kichwa kuuma, alafu baada ya hapo mother akaniambia kwamba inatakiwa uende kwanza kule Eletroa kule kwenye maombi kule, labda Baba Juma, tunasikia kwamba Baba Juma amevumavuma sana, amevumavuma sana, yawezekana kutatulia tatizo lako. Nikawa nimekwenda Eletroa. Baada ya mimi kwenda Eletroa nikakuta kule nikakutana na Huba. Baada ya mimi kukutana na Huba, kipindi hicho Huba alikuwa bado kabisa haja trend kama hivyo ambavyo amesha trend kwenye mitandao nini. Alikuwepo bado, yani bado yupo, bado ni binti ambaye ni wa kawaida sana. Nikawa nimemuona, nikawa nimemtamani au nikawa nimetokea kumpenda. Baada hapo nikabidi niingie kwenye mahusiano au kumshawishi, kumtongoza ili mimi na yeye tukue kitu kimoja.
Unasema kwamba alikuwa haja trend kama alivyo trend, ina maana alikuwaje? Wewe ulimkuta anafanya nini pale kwenye maombi?
Yaani mimi nilimkuta Huba kabisa ni mhudumu wa pale, kifupi yani ni muombaji wa pale.
Kwa mwombaji Huba?
Alikuwepo ni muombaji kabisa Huba.
Kwenye maombi kweli?
Kwenye maombi kabisa, afu akawa amevaa na gauni na akawa ametawa tu. Yaani ni Huba gisa alivyo pale ni mtawa kabisa, shagatawa kwenye maombi.
Sawa kabisa wa Baba Juma eti.
Yaani ni mtawa Baba Juma, katika watawa Baba Juma na yeye yupo kabisa.
Ilikuwaje sasa baada ya kumuona ukamtamani ukasema kwamba huyu hapa nataka nimtokee? Ilikuwaje?
Baada ya hapo mimi kumtamani, nilikutana na mshikaji mwingine pale alikuwa akiitwa Diallo, ni mtoto wa Baba Juma. Nikawa nimemwambia, oi mwanangu, nimempenda huyu mwanamke. Akawa ameniambia kwamba ni wewe tu, mwanamke yuko simple huyo na huwa hana tabia zile za kukatakataa wanaume. Nikasema basi poa, nataka niingize kiki hapo. Basi nikawa nimeingiza kiki. Baada ya mimi kuingiza kiki, kweli ngoma ikakiti, ikakubalika. Nikamwambia baba, mimi nakupenda 1 2 3. Baba akaniambia kwamba hamna tatizo, subiri kwanza jifikirie. Nikamwacha akajifikiria. Baada ya kujifikiria akawa sijui kama amevunjwa miguu hivi vya maombi maombi, amevunjwa miguu akawa ametawa.
Kwa hiyo ilikuwaje? Ulipata wakati mgumu sana maana mwanamke umempenda afu ushamwambia anakuambia ngoja nifikirie, ndio kavunjwa miguu. Da, ikaweje mwanangu baada ya hapo sasa?
Sasa baada hapo ikabidi sasa nivumilie kwa kuwa nilitokea kumpenda sana. Nikawa nimevumilia.
Kama miezi mingapi hivi?
Alitoa ni miezi 4.
Kwa miezi minne ulikuwa unasubiri mwanamke mwanangu.
Yaani miezi 4 kabisa nikaa chonjo nikamsubiria, akawa ametoka. Bahati nzuri akasaidia akatoka. Na alivyotoka mahusiano yetu akawa ni pale pale, akawa ameendelea. Nikawa nimemwambia huyu umeshatoka basi mambo yetu vipi? Akasema kwamba oh, mimi jibu lako limekubaliwa. Nikamwambia hata kama jibu langu limekubaliwa, natakiwa sasa unionyeshe vitendo vya kuonyesha kwamba kweli jibu langu limekubaliwa. Basi tukawa tumeingia katika mambo mengine kama wapenzi.
Bwana, unajua kuna kitu fulani kinachekesha sana. Umemtaka mwanamke afu ushamtamkia kabisa na kupenda, Mungu kamchukua. Akamhifadhi kwanza Mungu. So unajua pale wanasema kwamba anaenda yupo kwenye mambo ya Mungu Mungu nini. Unaona? Afu baadaye nini ndo anakuja kukujibu. Ina maana ulijibiwa moja kwa moja na uweza wa Mungu, tuseme kitu kama hicho au vipi?
Yaani niseme kabisa ni baraka ambazo zimetoka kwa Mwenyezi Mungu kabisa, kwa sababu alifanya kutoka bado ametoka toka na ule uwepo kabisa, akatokea na kuniambia kwamba amenipenda, na hapo hapo akanishawishi mpaka tukawa tunaingia kwenye maombi yote. Sikawa tena mgonjwa.
Ulishiriki maombi?
Nilishiriki maombi kabisa na gauni nikavaa.
Ya, kwa sababu yake ya.
Na ukawa mwombaji.
Nikawa mwombaji yeye
Kisa dem, kisa Huba.
ndio kabisa, kisa Huba kama nishawishi, tukawa tunaingia wote kwenye maombi na mimi kabisa nikakomaa kihuduma kwenye maombi. Lakini ilipofikia kipindi sasa mama yake akawa amekuja eti oh, sijui mtoto wangu sipendi tena wewe anahudumu, kuhudumu hudumu, kuna mchelesha sana na shule nini na nini. Mama yake akaja akawa amemchukua akampeleka kwao BD. Yeah.
Kwa ikawaje sasa mahusiano yenu baada ya yeye kumpeleka mamake?
Baada ya kumpeleka sikuwa na jinsi, nikawa nimebaki pale kwa maombi, lakini kwa sababu nilikuwepo pale kwa sababu ya lengo fulani, sikuwa pale kwa sababu eti Mungu ndo ameniita, hapana, bali nilikuwa pale kwa sababu malengo fulani na Huba. Ya, nilipoona mama yake amemchukua amempeleka BD, nikaona basi hamna jinsi, acha na mimi nijitoe, nikajitoa zangu nikaanza kumfuatilia BD. Nilivyokuwa namfuatilia BD kule, mahusiano yetu yakawa yanaendelea tu kama kawaida.
Kwa wewe unashukuru kwanza kichwa kuuma, kwa sababu kichwa kuuma ndio kimekutanisha na Huba eti.
Yaani ni kama ni Mungu aliofanya vile ili tukakutane na Huba. Yaani ilikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa watu wengi wanaumwa kichwa, lakini sio kila mmoja ambaye anaenda kwenye maombi. Kuna wengi wanaenda hospitalini, wengine wanatumia tu madawa nyumbani, lakini ushangae Mungu alipenda vile vitokee, nikawa nimekwenda mpaka kwenye maombi.
Kwa sasa ni mjamzito, inasemekana kwamba ni wa Rich Quellow, wengine wanasema ni wa nani, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon.
Sasa hivi tuelewe sasa ni wa Simon ujauzito au ni wa nani? Ni wa Rich Quellow kweli?
Ya, naweza nikasema labda ni wa Rich Quellow kwa kuwa mimi yani nimeachana na Huba katika mapenzi kabisa kipindi ambacho alipokuwa New Light. Sasa alipotoka New Light akaja huku
New Light au Team Striker?
Team Striker, yani timu ya alikuwepo Team Striker.
Team Striker.
Baada ya kutoka Team Striker kuna vitu ambavyo tulizozana kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia chini chini, nikawa nimegundua kwamba Fighter anafanyeje, anaanza kuingilia na yeye game kati. Sasa mimi na Fighter tukaa kama vile tuna mkokotano kidogo. Baada ya hapo nikawa nimemnyakua tonge langu kwa sababu yule mtoto alikuwepo ni wa kwangu muda wote yani.
Au vipi?
Yeah. Kwa sababu baada ya mimi kumnyakua nikawa nimekaa naye chini tukawa tuna discuss, akaanza kuniambia oh, mimi natamani sasa niolewe 1 2 3, muda wangu umesha kwenda sana, stoshi kuna wenzangu, watoto wenzangu ameshazaa zaa, wadogo wenzangu. Kwa hiyo na mimi natakiwa sasa nifanyeje? Niwe na majukumu yangu binafsi. Kwa hiyo kama una malengo ya kusema kwamba unaweza ukanichukua au kunioa, basi naona mimi na wewe vishia hapo. Nikawa sasa nimeingia kwenye wakati mgumu, ndio nikawa sasa nimejikata na Huba mpaka alivyotokea kuhama katika Team Striker.
Kwa masuala ya ujauzito hahusiki kabisa.
Sihusiki kabisa hapo kwa katika masuala ya uzito sihusiki.
Kwa unaonaje baada ya Huba kuwa mjamzito wewe kwanza kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unampenda sana. Vipi? Unaonaje kitu kama hicho?
Yeah. Kwa upande wangu tu niseme kwamba Huba nilitokeaga kabisa kumpenda na tukapendana, na nafikiri hata yeye mwenyewe analifahamu hilo ya. Hata akiona katika interview ya, akiona jinsi ninavyosema katika moyo wake kabisa atasema hiyo ni kweli, kwa sababu ni binti ambaye nimeishi naye vitu vingi sana. Kiufupi Huba ananifahamu kwanza kindani mpaka kinje. Hata na mimi namfahamu kwanza kindani mpaka kinje. So yani siwezi nikasema mambo mengi.
Kwa hamna mipaka, kila mtu anafahamu wenzake eti.
Yani hatuna mipaka yoyote, naweza nikakwambia hata jinsi Huba alivyo na Huba akakwambia hata na mimi jinsi nilivyo, yani kindani na kinje pia. Yeah.
Kwa sasa hivi moyo wako umeridhika, lakini kubeba ujauzito umeridhika au vipi? Au unaona kwamba hata wewe na ujauzito unaweza kumchukua hivyo hivyo?
Ya, moyo wangu umeridhika, lazima niridhike kwanza na matokeo, lakini wanasemaga kwamba mwanamke ambaye amezalia kwao au mwanamke ambaye bado yupo kwao bado ni wacha yote, yani wacha yote ya. Ya, jinsi ambavyo bado yupo kwao na bado anaendelea kukaa kule maum kwao. Ya, naweza nikaenda hata kwa leo, nikaenda tu nikaongea naye tena mambo akawa fresh nikaita. Ya.
Kwa hiyo mwanangu, Huba mtu wako kabisa.
Yaani Huba mtu wangu kabisa, tena mtu wangu muda mrefu sana. Ya, yani katika watu ambao wameanza kunyakua chakula cha Huba na mimi nimo.
Ye, unaweza ukasemaje labda baada ya wewe kuachana sana maombi, kwa sababu ulikuwa hujaenda pale kwa sababu ya Mungu, ulikuwa umeenda pale kwa sababu ya mwanamke. Vipi labda hawakukuhitaji sana kuja kufuatilia nyumbani, bana rudi tuombe, rudi tuombe, rudi tuendelee na huduma, vipi hawakufuatilia kitu kama hicho?
Ya, baada ya hapo alikuja kunifuatilia watu mbalimbali, viongozi pale wa maombi wakawa wamekuja kunifuatilia, wakawa wameniambia wewe dogo, vipi mbona tunaona kama vile umelegea? Nikamwambia hapana, bado siku hizi na busy kidogo kufuatana na mambo yetu ya kanisa, nikawa nimewadanganya kwa hivyo. Lakini nilikuwa sipo busy kwa mambo ya kanisa, kwa sababu mimi mwenyewe hata kanisa nilikuwa siingii. Yaani kwa tu mimi kanisa langu ilikuwa tu ni maombi, na hata kwenye maombi kwenyewe sikuwa naenda tu kwa sababu eti niombe nifanyeje, kwa sababu hata kuomba nilikuwa sifahamu aise.
Hata kuomba ulikuwa ufahamu.
Hata kuomba nilikuwa sifahamu, nilikuwa nikiingia ingia tu.
Kunyoshea watu mkono wewe siku moja ukanyoshea watu mkono kweli?
Kuna watu ambao walinyosha mkono eti kijana, ndani yako kuna vitu vingi Mungu amekuandalia, lakini nilikuwa ni hivyo tu.
Kwa vipi, labda unaweza kuongea nini, labda neno la mwisho kwa watazamaji wote wanaokutazama kwa muda huu na watu wote ambao labda ni mafansi wa mziki na watu wote wanakupata kwa sasa hivi?
Ya neno moja ambalo naweza nikaliongelea ni kwamba inabidi tu watu wafahamu ukweli, wajue ukweli na wajue kwamba Huba kipindi ambacho bado hajatoka kuna mama star ambao alikuwepo nao na watu ambao walikuwepo nao na company, watu kama sisi ikiwemo mimi hapa. Kwa sababu nilivyomkuta Huba alikuwa ni mtu ambaye kwanza kitu ambacho nilichokikuta kwa Huba alikuwa ni mtu ambaye hajazoea sana mapenzi. Yaani nilijikuta kwamba mimi ni mwanaume wa kwanza ambaye nilianza kumshawishi kumuingiza kwenye mapenzi, kwa sababu hata hapo kwenye maombi ambapo nilipokwenda kumkuta Huba alikuwa hapo bado hajakuwa brand sana. Yani alikuwepo bado ni mwanamke ambaye hajakuwa na ule muonekano kusema kwamba anaweza katisha au kila mwanaume anaweza kuwa na ule moyo wa kumtamani eti amtongoze. Lakini kwangu tu alibahatika kuteka moyo wangu na nikawa nimemtongoza. Watu wengi kwanza walikuwa wananiambia eti jamaa langu umekosoa wanawake wengi mpaka umtongoze huyo. Akasema hapana, mimi nimetokea tu kumpenda, nikawa nimemtongoza. Lakini kitu nilichogundua alikuwa bado ni mshamba sana wa mapenzi. Alikuwa bado hajazoea zoea ile mambo ya mapenzi.
Kwa hiyo ndio ulimfundisha Huba mapenzi eti?
Ya kabisa, hiyo ni kabisa, ni kweli. Mimi ndo nilimfundisha nikawa namuonesha wanafanyaga hivyo, wanafanyaga hivyo, wanafanyaga hivyo. Yeah.
Wale huyo alikuwa ni Simon ambaye tulikuwa naye, tulikuwa tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na Huba Queen. Bwana, Huba Queen, hii ni bonge la issue kubwa sana. Umemkosea sana Simon. Simon alikuwa amekupenda kabisa kutoka moyoni na hata leo anakuhitaji lakini umekosea. Yeah, Simon. Bana, labda kwa kukuacha sijui unaweza mwambie Huba basi jambo lolote Huba size.
Ya, kitu ambacho naweza nikamwambia Huba, wanasemaga kwamba nabii abidi asahau kwao. Yawezekana labda ijapokuwa kwamba ameshakuwa mimba, anaweza akatokea kujifungua, lakini asinisahau kwa sababu mimi ndio nilianza kumuonesha njia ya kuingia kwenye game ya mapenzi. Kwa hiyo asinisahau kwa sababu mimi ni kama teacher wake.